Kuhusu utopolo. Wewe tamka tu utopolo.
Maana jina zuri Uto, kwa vitu wanavyofanya utopolo ndo linakuwa zuri.
Ehe.
Kikweli msemaji wao amezidi sana, anakuwa anaongea vitu vingi sana, anaongea vitu vingi sana na kweli na hapo sasa hivi anaongea vitu vingi sana na dharau nyingi, yani ambazo yani mpaka ametoka kwenye ile miko hata ya uandishi wa habari, sasa hivi amekuwa tu naye kama mshabiki, maneno anayoongea. Yani tokeaje Yanga kabadilika kabisa yani. Kawa ushabiki mwingi kuliko vitendo. Tunaona kama juzi alivyozungumzia ili swala la kupewa hilo nani mwaliko Malawi. Kweli kimpira, ukifuatilia historia za mpira kiduniani hatujawahi kuona hicho kitu kitokee. Mambo ya siasa, timu ya mpira ikaalikwa iende na yenyewe ikacheze. Ila kwa kuwa wao tuseme sio waelewa. Yaani Yanga kama unakuta 10 anojua mpira na unafuatilia mpira, sheria za mpira, unaweza kukuta ni mmoja. Wengi tu ni mashabiki. Na kuongea jeuri hiyo kwamba watu wamedoea ubwabwa, wanaenda kule kwenye ubwabwa, ni siasa wanaofanya. Ndio maana hata kwenye nembo yao, kwa sababu hakuna nembo ya mpira unakuta inachata vitu vitatu hapa. Mfano kama hii mnyama hapa kuna Simba peke yake. Lakini ile nembo ya Yanga hapa kuna mpiga ngumi, kuna mcheza netiboli na mpira. Sasa tunashindwa kuelewa kile kikundi ni cha nini. Ndio maana mimi nasema eti ni kikundi cha maigizo, kikundi cha sanaa maana kinakuwa na vitu vingi.
Au cha sanaa.
Anapoongea anazidi, inabidi apunguze maneno, aongee mambo kisoka, kama yeye ni mwandishi wa habari na anajua masuala ya mpira, professional wake, ndio maana akaajiriwa Yanga, yani azungumze vitu vya mpira. Na kingine, kitu kingine ambacho kwa mimi ameniuzi, aliposema anataka kutambulishia mchezaji, sisi tukajua hapa mchezaji ambaye hajawahi kuonekana Tanzania, ni mchezaji mgeni. Sasa leo kuja jana kuja kupata taarifa anatutolea kumbe mchezaji Mtanzania kutoka Singida.
Alafu saa 7
Alafu
usiku kawatesa wenzake sasa huyu jamaa.
Aise Yanga wanateseka. Yanga wameanza kuteseka na huu mwanzo. Yaani wameanza kuteseka lao ni mwanzo. Sababu watu hawajalala. Wakajua hapa kinashuka kifaa cha milioni labda 200 tuteseke wana Simba, yule Yanga wameamua. Ila kwa awamu hii wanaonekana kabisa wameshafeli. Yaani wameshaanza kufeli hapo tu, kama mchezaji wa kwanza ambao tunasubiria shamla shamla mpaka watu wa pembeni tunasema ngoja tusikilizie. Alafu nacho watu watulali, mtani kafanyaje?
Watu hawalali.
Mnasubiri chuma.
Tunasubiria chuma kishuke, lakini kumbe wala sio chuma, katuletea plastiki. Mtani amefeli sana, amefeli sana. Waache siasa.
Chama amerudi kwa kasi, Mwamba wa Lusaka.
Kusema kwa wana Simba, ukizungumzia wana Simba, ukizungumzia Chama, yani kila mtu moyo wake unaburudika. Sababu Chama anatoa burudani zaidi ya 3 au 4 uwanjani. Sababu unaona chenga, unaona pasi, unaona watu wanapoteseka, yani mpaka la vitu vilivyokuwepo.
Watu wanavunjika viuno.
Ndio maana hata auto kila msimu uliopita, hata msimu huu kuna wiki kama 2-3 wameposti kama kavishwa jezi ya Yanga. Yaani na wenyewe wanateseka kuhusu Chama, wanaendelea kumuota.
Wanamuota.
Wanamtaka.
Wanamtaka yeye, wanatamani kumtaka ila hawezi kwenda kule kwa sababu mchezaji anajielewa professional, anachezea timu ambayo professional ambayo yani iko juu hata kilinki. Na vitu anavyofanya ni kampira, sio mambo ya siasa.
Na mmemsikia msemaji wenu wa Simba anasema kuna vyuma akivishusha hapa umeme utazima.
Na umeme unazima kweli.
Eh?
Mfano tu huyu ambao anataka kumtangaza, watu tukampitisha kushoto.
Eh. Eh.
Tayari sasa hivi wanaugua.
Yule mlemwiba airport.
Tumemwiba airport wana ngoma.
Eh.
Sasa hivi pressure kwenye magazeti leo wanalia. Yaani wanalia, wana Yanga wanalia.
Kwa nini mliamua kufanya vile lakini?
Wao ndo walianza.
Wao walianza, unajua wao ndo wana rekodi hiyo ya kuanza wizi. Sasa na sisi tukaona kumbe hawa, na sisi tuwaoneshe hicho wanachokifanya sisi tunakiweza, kwa sababu wao wanapenda sifa. Sisi ni mfano tu ambao tumewafanyia. Mfano mdogo.
Kwa pale mlikuwa mnawaonyesha kwamba mnaweza.
Na sisi tunaweza hicho mnachokifanya.
Wametoneshwa tu kidogo.
Kwa mkiamua kufanya kweli,
Tunafanya kweli. Wakae vizuri, hata yule Mayele wakikaa vibaya tunaweza tukawaliza kabisa wakafa.
Mayele mnaondoka naye.
Tunaondoka naye. Wakifanya masiara tunavunja ule mkataba, tunaondoka naye.
Mtaweza?
Bosi kaamua, na mchezaji anasema yeye shida yake hela. Na hakuna mchezaji ambaye anakuja hapa Tanzania ambaye hapendi kuchezea Simba.
Kazi ipo.
Na unakuta ukiangalia hata Saido. Saido kaja Simba, lakini mwisho wa siku anasema alikuwa anatamani kuchezea Simba. Kwa kuna wengine wanakuja Tanzania wakienda auto kuto wanaenda kwa bahati mbaya, lakini akili yao yote waje kuchezea Simba.
Aliyetoka Simba kwenda Yanga, Mkude.
Mkude.
Kude.
Mkude Simba. Sasa itakuwaje kule jamani?
Ule kijana wetu
Yule ni mwana Simba. Yaani yule tuseme tu kama mana.
Mbona mmemwacha kama mmemtelekeza?
kawaida
Hapana, ni kawaida kimpira. Unajua amecheza muda mrefu. Yaani yule kaiacha mwenyewe Simba.
amekuwa
Kwa sababu ametengenezwa pale, amekuwa, ila ameshindwa kuonesha uwezo wake, amejisahau. Yaani huyu nifanisha kama rafiki yake Ajibu. Yaani wao wenyewe ndio wameukataa mpira. Sasa ule mpira wa zamani wa kusema tu mtu kwa sababu umekaa naye siku nyingi tuvumiliane, wakati mpira unatakiwa vitu vya kusaidia.
mpira hela.
Kama msimu uliopita tumefeli, maana wachezaji tulikuwa hatuna wa kubadilisha, kusaidiana ili tufuzu.
Kwa msimu huu makombe yote mtayabeba eh?
Yote ya kwetu. Yote ya kwetu.